Nimwite sasa Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, atafuatiwa na Robert Chacha Maboto. Mheshimiwa Tabasamu Hamisi Mwagao ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, nami kupata nafasi niweze kuchangia kwenye mpango huu ambao uko mbele yetu, na nitumie nafasi hii kumpongeza Waziri wa Mipango pamoja na Waziri wa Fedha kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya na kuhakikisha mpango huu unaenda kumkomboa Mtanzania, na kama ambavyo imeeleza kwenye kauli yao kwamba mpango wa maendeleo unalenga kuboresha hali ya maisha wa Tanzania na kujenga uchumi imara na shindani. Na sisi tunataka tuone mpango huu namna ambavyo unaenda kuboresha maisha wa Tanzania, lakini vile vile kuendelea kuboresha uchumi wetu uendelee kuwa imara na ushindani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango ya serikali tumeiona imekuwa inapangwa kila mwaka, na ile ya miaka 5 na ile ya miaka 25. Ni mipango mizuri na ambayo utekelezaji wake tunakuwa tumeuona. Sisi sote humu na Watanzania wote wamekuwa mashuhuda namna ambavyo miradi mingi na ya kimkakati ambayo imefanyika ndani ya nchi yetu. Tunaipongeza serikali, tunampongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba hakuna kilichosimama, mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mipango hii mizuri ambayo ipo kwenye mpango wetu huu, lakini ili utekelezaji wake uweze kwenda vizuri, kuna baadhi ya maeneo ya kuweza kushauri ili aweze kukaa vizuri na utekelezaji wake uweze kweli kuweza kumnufaisha huyu Mtanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, huku juu tume ya mipango pamoja na wizara zinapanga vizuri, na upangaji huu upo kwenye level ya huku juu ya mawizara, lakini tunaposhuka huku chini bado kuna changamoto ya hizi taasisi zetu kuweza kuongea lugha moja na kuweza kusomana. Mfano, leo kuna barabara zinatekelezwa na TARURA, zinajengwa barabara za lami au za changarawe, lakini mahali ambako zinapita hizi barabara iko miundombinu mingine ambayo inapita, iko miundombinu ya maji, iko miundombinu ya umeme na miundombinu mingine. Leo watu wa TARURA wanapotengeneza barabara hizi unakuta wahusishi watu wa maji, na matokeo yake wanaharibu miundombinu ya maji pamoja na miundombinu mingine, ili hali hawa watu wa maji na miundombinu mingine hawana bajeti ya kuweza kurekebisha hii miundombinu. Matokeo yake leo barabara zinatengenezwa vizuri, lakini tunaenda kutengeneza changamoto nyingine ya maji na miundombinu mingine baadhi ya maeneo mengine. Niombe na nishauri mipango ambayo inapangwa kuanzia ngazi ya huku juu wizarani mpaka kule juu mpaka chini kwenye serikali za mitaa, tuone namna bora ya kushirikisha hizi taasisi ili tusiwe tunafanya kazi ya kurudia rudia na kuingia gharama mara mbili mbili. Niombe sana mlichukua hili na muweze kwenda kulifanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, nimeona kwenye mpango hapa wameeleza namna ambavyo serikali imepanga kutumia zaidi ya trilioni 16 katika mipango mbalimbali na miradi ya maendeleo. Ni fedha nyingi, lakini kwa namna ambavyo miradi ya nchi hii inavyokwenda bado fedha hizi ni kidogo. Niombe serikali, pamoja kwamba tunategemea kodi kuweza kupata hizi fedha, misaada pamoja na mikopo mbalimbali, tuone namna ya kuongeza walipa kodi wengine ili fedha hizi ziweze kupatikana. Leo TRA pamoja na serikali bado tunaendelea kuwakamua walipa kodi wale wale wa Tanzania. Tunazibadilisha kodi kwa majina tofauti, lakini bado walipa kodi ni wale wale. Niombe serikali ione namna bora ya kuboresha mazingira ili tuweze kuwatengeneza wafanyabiashara wapya ili waweze kulipa kodi mpya ili tuweze kuongeza mapato kwenye nchi yetu. Hii ndio itakuwa namna bora na nzuri ya kuweza kuwasaidia. Lakini la pili yake, tuna wafanyabiashara mitaji yao ni midogo. Serikali itumie hii nafasi ya kuona namna nzuri ya kuweza kuwasaidia, kuweza kuwainua wao ili tuwatengeneze wafanyabiashara wakubwa pamoja na mabilionea wapya kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hii itaweza kutusaidia kuboresha mazingira mazuri ya biashara ili wafanyabiashara wetu hawa waweze kufanya biashara katika hali nzuri zaidi, lakini kuweza kuvutia wawekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu ni swala la nishati. Kila mmoja hapa ameweza kuzungumza namna ambavyo serikali yetu imeweza kupambana kuhakikisha bwawa letu la Mwalimu Nyerere limeweza kukamilika na sasa hivi tuna nishati ya uhakika ya umeme. Umeme tunao wa kutosha. Hii tunashukuru sana serikali. Lakini pamoja na haya kuwepo na kuwa na umeme wa uhakika, serikali sasa iwekeze nguvu kwenda kuimarisha Miundombinu ya usafirishaji wa huu umeme. Bado baadhi ya maeneo mengi umeme unakatika katika, lakini changamoto ukiweza kuuliza ni miundombinu ya umeme ambayo imeshachoka, imeshakuwa dhaifu. Hivyo serikali iweze kutumia sasa muda huu kuweza kuboresha hii miundombinu ili umeme uweze kupatikana wa uhakika. Jambo la pili yake, bei yake, baadhi ya maeneo tunapata umeme mdogo. Mimi kule kwangu baadhi ya maeneo Chunya na baadhi ya maeneo Makongorosi na baadhi ya maeneo ya tarafa ya Kipembawe umeme umefika, lakini umeme ni mdogo. Hivyo wananchi bado wanashindwa kunufaika na ule umeme ambao wanakuwa wamefika kwenye maeneo yao. Niombe serikali, ni muda mwafaka wa kujenga substation ili tuweze kupata umeme wa uhakika wenye nguvu ili wananchi hawa waweze kunufaika na umeme wao. Na che yake, pamoja kwamba umeme ni huduma serikali inapeleka, lakini pia umeme ni biashara. Pamoja kwamba umeme ni biashara, sasa tutumie nafasi hii kuweza kupeleka umeme kule kwenye uhitaji mkubwa ili wananchi wa Tanzania waweze kunufaika. Sisi tunaotoka kule Chunya ambako tuna wachimbaji wengi wadogo wadogo wana uhitaji mkubwa sana wa umeme. Hivyo serikali iweze kuona na kuwekeza nguvu za kutosha kuhakikisha kwamba umeme huu unawafikia wachimbaji wengi kwenye maeneo yao ili waweze kuutumia, waweze kuzalisha vya kutosha, lakini pia waweze kununua kwa sababu hii ni biashara. Na mimi niweze kutoa ushauri, kama bado serikali inaona kwamba kupeleka gharama kule ni kubwa, iweze kuwakopesha hawa wachimbaji wetu wadogo wadogo, iwakopeshe, wanapokuwa wananunua umeme wao wanalipa kidogo kidogo, ndio tutaweza kuwasaidia wachimbaji wetu hawa na wengi wakaweza kufikiwa na umeme huu na itaweza kuwasaidia zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la nne ambalo limeelezwa kwenye mpango ni kwenye sekta ya madini. Nishukuru serikali, sekta ya madini imeweza kufanya kazi vizuri, lakini pia serikali imeweza kwenda kuboresha mazingira ya madini. Leo imeweza kufikia asilimia zaidi ya 9 kwenye mchango wa pato la serikali. Hii ni hatua kubwa sana. Lakini pamoja na haya, asilimia 40 ya pato hilo bado ni kutoka kwa wachimbaji wadogo. Tuweze kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo hawa tunawekea mazingira mazuri ili wawezelee kwenda kuzalisha vizuri zaidi, na kubwa zaidi tuendelee kuwekeza kwenye utafiti. Tukiweza kuwekeza kwenye utafiti kwa wachimbaji wadogo, wataweza kuchimba uchimbaji wao mzuri zaidi, watazalisha vizuri zaidi, na tutaweza kupata kipato kikubwa, na ile asilimia 11 ambayo serikali iliweza kuipanga tuweza kuifikia. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Kasaka kwa mchango wako.